Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kama ada, wale watu wa kahawa wanyunyize, na hakuna haja ya kutawilisha. Mwalimu aingie moja kwa moja kwenye somo.
Bismillah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa ba'd. Katika moja ya maajabu ya Uislamu, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam hajaacha kitu. Kila kitu kilichopo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam amekiongoza kwenye utaratibu maalum, mpaka yule mtu ambaye anahitaji kwenda maliwato pia akapewa mwongozo maalum na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mafundisho ya Bwana Mtume, mtu anapoenda maliwato, anapoingia kwanza anaanza kuingia na mguu wa kushoto, alafu anasema maneno Allahumma inni a'udhu bika minal khubuthi wal khabaithi. Tafsiri yake, ewe Mwenyezi Mungu, hakika mimi najilinda kwako kutokana na mashetani wa kike na wa kiume. Anakidhi haja zake muda huo akishaingia chooni. Wakati anatoka msalani anasema maneno haya, ghufuranaka Allahumma, nakuomba msamaha ewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillahi alladhi, namshukuru Mwenyezi Mungu ambaye adhhaba anni al-adha wa afani, ameniondoshea maudhi na uchafu na akanipa afya. Swali la kujiuliza, unaingia chooni kwa kukidhi haja, alafu unatoka unaomba msamaha. Huu msamaha ni wa nini? Kwenye kutuelezea wanazuoni wakasema msamaha ambao mtu anauomba baada ya kuwa ameshakidhi haja zake wakati anatoka msalani ni kule kutoa kwake zile nguo zote kuwa uriana, yaani kule kuvua kwake zile nguo ndio msamaha ambao anauomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kikawaida huwezi kukidhi haja mpaka utoe nguo, lakini baada ya kuwa ushakidhi haja unamuomba msamaha tena Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Msamaha huu, kule kukosa kwako haya kutoa nguo msalani, ndio naomba Mwenyezi Mungu akusamehe kwa kosa lile. Sasa basi, ikiwa mtu akienda msalani anaomba msamaha kwa kule kutoa kwake nguo, na ni lazima utoe nguo, vipi yule ambaye anayetoa nguo kwa mtu ambaye si halali yake, mtu ambaye hatakiwi kumtolea nguo anamtolea nguo? Kwa lugha nyepesi, vipi mtu ambaye anaenda kufanya zinaa? Tafsiri yake ni kwamba makosa yake ni makubwa mno. Kama ikiwa kutoa nguo msalani ni makosa, basi kumvulia mwingine nguo ambaye si stahiki yake kuvuliwa ni jambo baya mno. Mafundisho tuliokuwa nayo kama waumini wa Kiislamu, tuna wajibu mkubwa sana wa kujihadhari na zinaa, na ndio maana Mwenyezi Mungu akasema la taqrabu zina, tusikurubie, msikurubie zinaa. Sio tusifanye zinaa, tusikurubie zinaa, kwa kuonyesha maafa na ubaya mkubwa wa kushiriki zinaa, kwa sababu muumini muda wa kuwa anafanya zinaa, tunaambiwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, man zana au shariba al-khamra, mwenye kufanya zinaa, mwenye kuwa anazini au yule ambaye anakunywa pombe wakati ule, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaivua imani yake kama vile mtu anavua nguo kutoka kwenye kichwa chake, kwa kuonyesha ubaya na hatari ya muumini kushiriki katika zinaa. Muumini katika maisha yake Anawajibu kuyaishi maisha ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kufuata utaratibu na mwongozo wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kufuata zile njia ambazo Mtume kazielekeza kufuatwa, kujiepusha na mambo ambayo machafu hayatakiwi kufanyika. Mtume akasema sallallahu alaihi wasallam, man dhamina li, mwenye kuniwekea dhamana mimi, ma baina lahyaihi, kile kilichopo kati ya midomo yake miwili, kwa maana ulimi, warijilaihi, na kilichopo kati ya miguu yake miwili, dhamintu lahu aljanna. Mapokezi ni Al-Baihaqi. Mwenye kuniwekea dhamana mimi, kwa maana huko katika maisha yake, kwenye formula yake ya maisha, kwa jamii yake, haongei uongo, hatukani watu, hafanyi, hazui jambo lote la hatari, lakini akajichunga katika maisha yake kufanya zinaa, kile kilichopo kati ya miguu yake miwili akakichunga vizuri, huyu mimi naweka dhamana kumpa pepo. Hakuna pepo ya muumini isipokuwa kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ikiwa Mtume anaweka dhamana, ikiwa wewe muumini utajizuia na kujiweka mbali na zinaa, alafu wewe ukafanya, tafsiri yake na maana yake ni kwamba unajitafutia matatizo na maafa makubwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika maisha yetu, jamii yetu, tujibidishe katika kuyaishi mambo ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na tuishi na tufuate mwongozo wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kuyaacha yale ambayo ameyakataza na kuyafuata yale ambayo ameyataka tuyafanye. Mungu ajalie tuwe wenye kusikia maneno na kufuata kwa mazuri. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.